Januari 2027 kuja kufungua wakati itakuwa imekamilika rasmi. Ni kweli ama si kweli? Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi vile vile nataka niwaambie, mbali na kusafisha mto wa Nairobi, vile vile tutajenga manyumba hapa katika mto huu. Wale watu wote walitoka kule ambao walitoka kwa mto kwa sababu ya mafuriko, pia tutapata nafasi ya kujengewa manyumba. Na tumekubaliana tunajenga nyumba 54,000 mpya ya watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Hebu nione wale watu wa Nairobi wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi mimi nimefurahi sana kufika Kanairo. Mbali na vile majumba tunajenga hapa Shauri Moyo, nimetoka hapo saa hizi hapa Shauri Moyo tumejenga nyumba hapa Shauri Moyo, nyumba 2,000 ya kwanza iko tayari na inaendelea. Wetu wa Nairobi, nchi yetu ya Kenya. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Vijana mko, nataka tusikize kwa makini. Tumekubaliana ya kwamba wa Road Service watanunua malori 50 ya kusaidia kuendesha hii kazi, na vijana wa YOS wataungana wa Nairobi, vijana wa Climate Watch kuhakikisha kwamba kuna
Watu wanyamaze, watu wanyamaze. Haya, wewe askari, wachana na hao wananchi wakuja hapa karibu. Wewe nyinyi, hawa wananchi wakuja hapa karibu, nyinyi mnawazuia kwa sababu gani? Wakuja hapa karibu. Waungwana wa Kamukunji ya mjambo, Kamukunji, assalamu alaikum. Hebu nione kwa salamu watu wa Jambo la pili, hapa mumekuwa na soko ambayo imesumbua sana watu wa Kamukunji. Tuko na soko hapo ya hivi. Tumekubaliana na Gavana Sakaja ya kwamba hiyo soko sasa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti tutaungana ndani ya miezi 3 tutakuja kuanza kujenga hiyo soko, tujenge soko ya kisasa ya watu wa Eastleigh na tuhakikishe kwamba tuko na wafanyabiashara wengi ambao watafanya kazi hapa Eastleigh, ajira ipatikane, biashara isonge mbele, tuzalishe uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Eastleigh tumekubaliana, watu wa Kamukunji tumekubaliana. Jambo la nne, leo siku gani? Nimesema leo, leo nataka mseme leo, leo tunaanzisha mradi mkubwa sana wa Nairobi River Regeneration, mahali ambapo tutaweka sewer line ya kilomita 60, tuondoe maji taka, tuondoe sewage, tusafishe Nairobi River, tujenge nyumba 50,000 ya social housing ya watu wa chini hapa Nairobi, na tuhakikishe ya kwamba Nairobi hii kuna usafi na vijana wanapata ajira, na vile vile tunasafisha mji wetu na tunasafisha Nairobi River. Vijana wa Kamukunji mko tayari? Vijana wa Kamukunji mko tayari? Tunahitaji vijana 30,000. Vijana mko? Sijasikia sauti ya vijana hapa Eastleigh. Vijana mko?
Hakikisha kwamba kuna usafi na watoto wenu wanasoma. Hapo ndio nimekujia. Ya mwisho, mimi vile vile nimefika hapa kuwauliza kwa heshima kubwa watu wa Nairobi, watu wa Kamukunji, watu wa Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, mkubali tuungane. Munataka tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Tuungane ndio tukabiliane na changamoto za Kenya. Tuzalishe chakula zaidi, tuondoe njaa. Tuzalishe uchumi zaidi, tupange ajira ya vijana. Tupangane zaidi, tuhakikisha kwamba tuko na exports ya kutosha. Wangapi wanasema tuungane jameni? Wanasema tuungane, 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 tuungane. Salala. Mimi nauliza nyinyi, juzi, simuliona juzi, tumekubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tuunganishe Kenya, tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja, sisi wote ni watu wa taifa moja, with a common destiny. Nairobi mnasema ndio ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Hebu nione wale wanasema tunaungana pamoja tukitembea namna hiyo. Basi mimi nawahakikishia katika muungano huo hakuna mtu atawachwa nyuma, hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma, hakuna dini itawachwa nyuma. Tutatembea pamoja sambamba, kwa sababu tukiungana Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele kwa kasi. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Wacha, kwa sababu niko na viongozi wengi na kwa sababu bado tuko na kazi kule mbele, wacha nimuulize wa kwanza. Niko hapa na muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki ambaye ni Deputy President wa Republic of Kenya, awasalimie.
Eastleigh oye! Eastleigh oye! Mheshimiwa Rais, yangu ni machache. Kwanza ni kushukuru Rais amekuja hapa leo ili kuhakikisha sehemu hii yetu ya Eastleigh na Nairobi kwa jumla inapata maendeleo kama sehemu zingine za Kenya. Jambo la pili, Rais amesema ya kwamba leo hii tunaanzisha mradi wa kusafisha mji wa Nairobi, kuhakikisha ya kwamba ile maji taka ya mto Nairobi inageuzwa na kuwa safi, na vilevile maji isiingie kwa manyumba ya watu. Jambo la mwisho, Rais ametuambia ya kwamba ili nchi yetu ipate maendeleo lazima tuunganishe jamii zote za Kenya.
Na wanafunzi 500. Leo nimekuja ili tuweze kufanya expansion ya Kamukunji Technical Training College, ndio watoto wa kusoma watoke 500 mpaka watoto 2,000. Mimi ningependa, kwa sababu tuko na vijana wengi, lakini courses pale ni chache. Sasa nimekubaliana na mjumbe wenu ya kwamba hii Kamukunji Technical Training College tutaweka complex mpya ambaye itakuwa na electrical college, itakuwa na building college. Wacha nimpatie Mheshimiwa Aladwa aseme jambo.
Asante sana. Nairobi wewe! Nairobi wewe! Nashukuru Rais kwa siku ya leo. Nadhania kuna tu manung'uniko mawili, na kwa sababu ni rais wetu, ni lazima pia mzuri tukikwambia kuna vijana walishutiwa hapa last week, na tungeomba usikilie watoto. Wewe ni mzee, baba wetu, wazazi wao wanalia, uwaomboleze na wao. Ya pili, vijana wanasema kwa climate change waongezewe kwa mshahara, na mimi najua wewe ni mchapakazi, utafanya hivyo. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi?
Wewe na baba umekubali kuunganisha Wakenya pamoja. Wangapi wamekubali baba na Nairobi pamoja? Asante sana. Mungu abariki Nairobi na rais, tuko na wewe. Asante sana.
Thank you very much. Niko hapa Januari 2027 kuja kufungua wakati itakuwa imekamilika rasmi. Ni kweli ama si kweli? Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi vile vile nataka niwaambie, mbali na kusafisha mto wa Nairobi, vile vile tutajenga manyumba hapa katika mto huu. Wale watu wote walitoka kule ambao walitoka kwa mto kwa sababu ya mafuriko, pia mtapata nafasi ya kujengewa manyumba. Tumekubaliana tunajenga nyumba 54,000 mpya ya watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Hebu nione wale watu wa Nairobi wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi mimi nimefurahi sana kufika Kanairo. Mbali na vile majumba tunajenga hapa Shauri Moyo, nimetoka hapo saa hizi hapa Shauri Moyo.